We. Acha hivyo vyako.
CDH Wababe. CDH Wababe mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi na pointi 3. Pia kwenye grupu hili hili hapa tu na Jetra na pointi 3. Yaani kwa siku ya leo Jetra Sport anakuja kutafuta pointi 3 muhimu apate alama 6, na CDH Wababe wanakuja kutafuta pointi 3 wapate alama 6 kwenye grupu hii. Mpira unaanzishwa kati pale, faida kwa timu ya CDH. Hamisi kapiga ndefu sana kwa Yusuf akapoteza mali Yeshua, lakini nahodha bado akafikia mpira ule. Nahodha akarudisha nyuma kwa nambari 11 Ebengo. Ebengo anazunguka na mpira. Ebengo pamoja na Odha Emanueli. Emanueli kampa Ebengo. Ebengo kampatia Emanueli. Pasi nzuri sana lakini haijafika. Light ingefika tungehadithia stories zingine. Bado anayo Ebengo. Ebengo akampatia nambari 8 Yoshua. Yoshua amecheza hivyo sivyo, mali bado anayo, mpira unakataa mguuni, piga ndefu sana kule Yoshua, lakini mlinda mlango ametuliza. Nambari 10 Elia na kumalizia kwa kupiga mbele kumtafuta nambari 20 Bushiri. Mpira umetoka nje, ni faida kwa timu ya Jetra Sport kwenda kurusha mpira ule. Leon kujipanga kurusha uanzishe kati kule. Piga ndefu sana kule, lakini mlinda mlango kwa makini sana. Nambari 4 yule anaitwa Stani. Kipa akaanzisha mpira ule na kurusha kule kwa nambari 3, bado anapandisha moja ndefu sana kule kumtafuta nambari 11 Almas. Almas na mali ile. Almas kaficha mali, bado yupo. Almas amekwenda chini. Mwamuzi amesema kuwa ni free kick. Ni mpira wa kutengwa kwa faida ya timu ya Wababe. SGH Wababe hawa. Ni Wababe kweli, na leo wamekutana wababe wawili wanaoneshana ubavu. Hatujajua mpaka sasa hivi kipindi cha kwanza dakika 40 nani anatoka mshindi, na dakika 40 za kwenda Dar es Salaam kule. Piga moja Elias. Elias katafuta ndefu sana kule kwa Almasi. Almasi na mali ile. Almasi piga ndefu, goal! Mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni bao la kwanza ambao kipindi hichi cha pili, kumradhi, kipindi cha kwanza dakika 40 za mwanzo, dakika za mwanzoni hizi watu hawaamini. Kocha wa Wababe anabaki na zubaa. Tatizo ni nini? Hajaelewa mpaka sasa, lakini anawatia moyo wachezaji, anawaambia kuwa tucheze, bado ni kipindi cha kwanza, dakika 40 za mwanzoni wa mchezo, huku mashabiki wa Jetra Sport wakiwa wana furaha kubwa sana kwa kuongoza kwa bao moja ambalo limefungwa na Almas nambari 11. Mechi kama na hizi inakuwa ni mechi za Zakata na shoka, kwa maana timu zote mbili zinakuwa na pointi sawa na wanatafuta mtu ambaye atakaongoza kwenye grupu yao. Mpira umeanzishwa kati pale namba 8, lakini wachezaji wa Wababe wanakuwa kama vile wanacheza hapo kwenye mudi vile. Kocha anajaribu kuambia waingie kwenye mudi ili waweze kufanya vizuri zaidi. Hamis na mali, lakini mlinda mlango yule ametuliza mpira na kutoa nje. Ni faida kwa kurusha kwa timu ya Wababe, wanakwenda kurusha mali ile. Kitungano kwa utuliza na kuanzisha moja kwa moja kati kumtafuta huyu hapa. Mpira ule ndefu sana kule kumtafuta Almas, lakini Almas amechelewa, alikuwa hayupo, alikuwa yupo nyuma. Leo anacheza na mpira wake unaonekana katika wachezaji ambao wanaonekana sana, namba 21 Leon yuko vizuri, mpira upo kati na mlango wa Betwa Sport ameutuliza. Faida kwa timu ya hatari katika lango la Wababe. Leo na mali ile, Leo kapoteza mali, mpira umetoka moja kwa moja, ni goal kick, mpira wa kuanzishwa pale na kipa Byaonda. Byaonda kaanzisha mali ile ya kuangalia vizuri, kampa Ebengo, Ebengo kaanzisha mbele kwa nahodha Emmanuel, Emmanuel na mali. Kipindi cha kwanza kimekwisha. Mpenzi mtazamaji, kamini dakika 45 zimekatika kiza kipindi cha kwanza, lakini mpaka sasa G3 Sport bado wanaongoza kwa bao 1-0. Maana ulikuwa nami J4G kwa kuletea mechi live hapa kwenye uwanja wa Ele ya tatu nikishirikiana na HD, pia tukiwa na mtaalamu wa mwavuli tukikuletea mechi live hapa hapa Ele ya tatu. Tukutane kipindi cha pili dakika 40 tuweze kujua nani anatoka mshindi wa mechi ya leo kwa dakika 90 za kipindi cha pili. Asante, muda mwingine. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, kipindi hichi cha pili dakika 40 salama tena kwenye uwanja wa Ele ya tatu. Bana wanapenda kuniita Juma Ramadhani almaarufu J4G, kijana mahiri Tanzania, nikishirikiana na mitamboni Sedo HD akiwa pamoja na Justin wakikuletea mechi live kutoka hapa kwenye uwanja wa Ele ya tatu, na hichi hapa ni kipindi cha lala salama. Tunakuja kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tayari G3 Sport wameshaongoza kwa bao 1 dhidi ya Wababe 0. Mwamuzi akamsha mpira uanzishe. Abedi na mpira kutoka pezi nzuri sana kwa namba 12 mgongoni. Athmani kaachia kati kule kwa nambari 11 Ebengo apoteza mali, piga nzuri sana kule nambari 12 ule wa timu ya Wababe, piga ndefu sana kule, lakini kipa alichomoka vizuri na kutuliza mpira. Umetoka moja kwa moja na kutoka kwa goal kick, ni faida kwa timu ya G3 Sport. Lakini kuna mchezaji yupo chini pale, mwamuzi anakwenda kumwangalia kujua tatizo ni nini. Messi katafuta ndani kule kati kwa nambari 10 amechezewa ndivyo sivyo Elias. Mwamuzi akaruhusu free kick ile ichezewe. Piga moja ndefu sana kule kumtafuta nambari 20, nambari 9 ambaye anacheza kama 9. Hatari kule amecheza kama ndivyo sivyo kule, wamekosea. Mwamuzi amesema kuchezeka madhambi pale na mpira ule haujaeleweka. Ni penalty. Ni pena. Mpaka sasa mwamuzi tunashinda kumuelewa. Inakuwa ni free kick. Lakini kocha hajakubali free kick ile ambayo imechezeka pale. Ni nusu pena, inakuwa ni mpira wa hatari sana. Kocha anaita nahodha, lakini nahodha anakubali matokeo.
Obapela obe. Oba wata akili bibi obe.
Lolini ya pela bwa.
Kipa anapanga uzio wake vizuri pale na kuamrisha.
Atoto ale atoto.
Naoza akapiga kule, piga mpira kule, lakini bado upo hatari katika lango la Wababe. Mpira umetoka, inakuwa moja kwa moja ni mpira wa kuanzishwa kwa chini. Jetura Sport. Kipindi hichi cha mvua baridi inakuwa inatanda sana hapa nyumbani na lakini mpenzi mtazamaji wa Star TV, mpaka sasa bado Jetura anaongoza kwa bao moja ambalo alipata kipindi cha kwanza, na bado wana mashabiki wana furaha, wana shangwe nyingi sana mdomoni wakishangilia bao lao ambao limewaonyesha kuwa mpaka sasa na pointi 3, lakini kocha haamini wa timu ya Wababe kwa timu kama na hii kuweza kufikisha bao kama na ile pale. Mpaka sasa kocha anajiuliza walifunga fungaje? Mbona timu hii inapiga kila siku? Like mpira ni mzunguko. Leo kwako, kesho kwa wenzako. Hatari katika lango la Jetura Sport. Mlinda mlango ule katoa mpira nje, moja kwa moja mpira wa kurusha, faida kwa timu ya Wababe. Wameanzisha mpira ule kati. Namba 20 mgongoni akapatia namba 12. Namba 12 kaangalia mbele. Asmani ule akapatia namba 9, lakini namba 9 Alex alikuwa sio alikuwa amepotea nafasi yake, lakini bado wanayo mali. Mpira umetoka nje, faida kwa timu ya Wababe. Anakwenda Hamisi nambari 2 kwenda kurusha mpira ule. Ameanzisha moja kwa moja kwa nambari 20. Nambari 20 amecheza ndivyo sivyo. Moja kwa moja mchezaji yule mlinda mlango amegusa mpira ule na kutoka, inakuwa ni kona. Faida kwa timu ya Wababe kwenda pia kona yao ile. Mpenzi mtazamaji, hii ni Sadi TV na kuletea mechi ya daraja la pili kutoka ile ya tatu kati ya timu hizi mbili, Wababe na Jetura Sport, wakichunana hapa kwenye uwanja wa Baba Juma almaarufu. Mwamuzi akaruhusu kona iweze kupigwa. Piga kona nzuri sana kula tayari katika lango la Jetura Sport, lakini bado mpira haujatulia miguuni. Mpira uko juu juu kama bendera vile. Namba 9 ambaye aliingia kipindi cha pili yuko na mali. Akatoa pesi nzuri kwa nahodha Emmanuel. Emmanuel akachezewa ndivyo sivyo. Mwamuzi akasema hakuna kosa. Inuka. Inuka. Hakuna madhambi. Lakini mashabiki wanalalamika kuwa amechezewa madhambi pale. Yeye mwenyewe nahodha anasema nimechezewa madhambi, lakini mwamuzi wakati anasema kuwa hamna. Kipa kaanza moja kwa moja kwa Almas. Almas kapiga moja ndefu sana kule kumtafuta namba 7 ambaye aliingia kipindi cha pili, lakini mara amepoteza. Mlinda mlango ule namba 4 yuko makini sana. Rashid kapiga ndefu sana imetoka nje.
Barefa ba ina beni babo.
Rashid amepiga mpira umetoka nje na ni mpira wa kurushwa, faida kwa timu ya Jetura Sport. Mpaka sasa bado wanaongoza kwa bao moja ambao walipata kipindi cha kwanza. Cheza namba 7 yule aliye kipindi cha pili, kampatia namba 11 Almasi, mfungaji wa bao. Almasi kapoteza mpira ule, cheza ndivyo sivyo. Mpira upo kati. Nambari 14 akaamua kupiga mpira umetoka nje, moja kwa moja mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Wababe. Wababe hawajachelewa kuanzisha mpira ule. Mechi imekwisha. Dakika 90 zimekwisha. Mwamuzi hajaongeza dakika moja, amesema mmecheza mchezo sawia na dakika zenu zimekwenda ndivyo ndivyo inavyotakiwa. Mpaka sasa Jetura ametoka na ushindi wa bao moja. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo hatimaye kiwe na mwisho. Tulikuwa na J4G nishirikiana na kamati kuu ya mitambo akiwepo Seldo HD na mkono wa kulia akiwepo Justin Pro, kijana ambaye anafanya vizuri sana.